Mjadala wa TaarifaKuu kama ilivyo kawaida yetu kutoka hapa LookUpTV. Tumefanya kimakusudi kupeana nafasi vijana hiyo ili kwamba waweze kutoa kauli yao kuhusu maswala ya kitaifa, ikizingatiwa kwamba idadi ya vijana ni nyingi sana humu nchini. Kwa hivyo hiki ni kituo kinachothamini sana vijana. Tukiingia katika taarifa zenyewe ni kwamba familia moja eneo la Mai Mahiu huku Naivasha inalilia haki baada ya mwanao Agnes Njeri kushambuliwa na mwanaume mmoja ambaye ni baba ya watoto wake na kumwacha na majeraha ya mkononi na kichwani kwa kile wanasema ni mzozo wa kifamilia. Mwanaume huyo alimshambulia Agnes na kumwacha akivuja damu hadi pale alipookolewa na waendeshaji bodaboda. Tupate taarifa hiyo kutoka Mai Mahiu.
Niliweza kupigiwa simu na niliweza kufika haraka nilivyoweza. Nikapata rafiki yetu hapa amezirai, tukaweza kumchukua na kumpeleka hospitali. Alikuwa amejaa damu kichwa, nguo zake zilikuwa zimejaa damu, zangu zilijaa pia damu, na tuliweza kumsaidia venye tuliweza. Hakuwa anajiweza, na tuliweza kumchukua na kijana wa sister yake, tukampeleka mpaka hospitali na tukaanza kutafuta familia yao, wakakuja wakampata kwenye tulimpeleka.
Familia hiyo inayoishi eneo la Mai Mahiu, Naivasha imedokeza kwamba mwanaume huyo amekuwa tishio kwa familia hiyo, kwani amekuwa akitoa tisho za mara kwa mara kwa familia hiyo. Licha ya kuripoti kisa hicho kwa kituo cha polisi eneo hilo, maafisa wa polisi hawajachukua hatua yeyote. Agnes akisimulia yaliyomsibu alisema kwamba mwanaume huyo ambaye ni babake alisema kwamba alikuwa anataka